Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna gumzo hapa limeweza kuletwa na mimi kama kawaida yangu na kusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa huko mitandaoni. Na hii hapa hivi jamani ni kuhusiana na KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE. Uwezekano wa kufunga ndoa inasemekana ni haupo. Uwezekano wa KAJALA Masanja kufunga ndoa na HARMONIZE inasemekana haupo. Na hii hapa hivi ni kwa sababu KAJALA Masanja bado ni mke wa mtu kihalali. Bado ni mke wa mtu kihalali. Utajiuliza ni mke wa nani? Je, ni wa P-Funk Majani? Hapana. Je, ni wa Kikraka? Hapana. Ni wa Msami? Hapana. Ni mke wa nani sasa? Basi ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, utaelewa kila kitu. Unaambiwa baada ya KAJALA kuachana na Majani, aliamua kuolewa bila kupoteza wakati. Alikamilisha hilo na akaolewa kwa ndoa ya kanisani kabisa. Mwanaume alikuwa anaitwa Bwana Faraji Agustino, ndo mume halali wa KAJALA Masanja. Na alipopata kesi na KAJALA Masanja, then KAJALA akafanikiwa kutoka jela. Mume wake aliendelea kusota jela huku KAJALA Masanja akiendelea kudeti na wanaume mbalimbali baada ya kutoka jela na kumwacha mumewe humo ndani. Mfano Quick Rocka, Msami, Motra. Anasema hii ni dharau kubwa mno. Mume wake yupo jela, then yeye akiendelea kudeti na wanaume mbalimbali. Turudi nyuma mwaka 2013, Faraji Agustino ambaye alimuoa KAJALA kwa ndoa kabisa kanisani alishtakiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU, akidaiwa kutakatisha pesa haramu na kuuza nyumba iliyo kwenye zuio la kuuzwa kutoka kwa taasisi hiyo. Kuuzwa kwa nyumba hiyo iliyopo Mbezi Beach kunadaiwa ndio kilichomuingiza KAJALA Masanja kwenye kesi hiyo, maana saini yake pia ilikuwepo. Alishirikiana na mume wake kuuza nyumba hiyo ambayo ipo chini ya kizuizi. Hukumu ya kesi hii ilitoka kwa KAJALA Masanja kufungwa miaka 5 jela au faini ya milioni 13, ambapo alilipa faini hiyo baada ya kupewa nguvu na Wema Sepetu. Mume wake alihukumiwa kifungo cha miaka 7 jela alafu au faini ya shilingi milioni 200 ambazo alishindwa kuzilipa. Hivyo alitumikia jela mpaka mwaka 2017 akaachiwa. Sasa baada ya Faraji Agustino kutoka jela, alipata skendo zote za KAJALA Masanja alizokuwa anazifanya kipindi yeye yuko ndani na KAJALA yuko nje, na hivyo hakuweza kuendelea naye kuwa pamoja naye tena katika ndoa yao. Lakini watu hawa hawajapeana talaka hata siku moja kwa mujibu wa ndoa za Kikristo. Mkioana ndo basi tena mpaka Mungu awatenganishe. Sasa HARMONIZE ataanza vipi kumuoa KAJALA Masanja? Kwa wanaojua vizuri jamani hizi sheria za Kikristo, je, KAJALA Masanja atafanikiwa kweli kuolewa na Konde wakati tayari ameshaolewa na mume wake yupo hai? Hilo limekuwa ni gumzo kweli kweli. So comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Kuna wengine ambao wanadai kwamba KAJALA Masanja kama ilikuwa ni mwaka 2013 ndipo walipo pata kesi yote wawili, yeye pamoja na mume wake, na 2013 mpaka leo 2021, 2022, maana takriban miaka 10 zimepita. Wengine wanadai kwamba hapo hakuna ndoa kwa sababu miaka mingi sana imeweza kupita, lakini kuna wengine ambao wanadai siku zote ndoa haifi, yani hata kama mmoja asafiri aenda akakae sehemu fulani miaka 100, ili mradi yuko hai, basi yule bado ni mume wako au yule bado ni mke wako halali kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba maji ya mtu hunyoka. Kwa sababu kwamba Konde ni Muislamu, kwa sababu kwamba msianze tena jamani kuibua ya mambo, kwa sababu kwamba tolewa maana anabadili dini. So kuna watu ambao pia wanasema KAJALA Masanja akitaka kuolewa ndoa yake iwe halali kabisa pasipo kipingamizi, maana yake abadili dini. Akibadili dini akawa Muislamu, basi hapo ndoa yake inakuwa haina kipingamizi, inakuwa ni halali kabisa. Kwa sababu hapo inakuwa manake yule KAJALA Masanja hajaolewa kwa ndoa ya Kikristo tena kwa mara nyingine. Manake hapo anaenda kuolewa kwa ndoa ya Kiislamu, ambapo ni mara ya kwanza kuolewa kwa ndoa hiyo ya Kiislamu. Kwa hiyo hapo inakuwa ni ndoa halali kabisa, kwa sababu huenda viapo ni tofauti vinavyofanyika huko kwa Wakristo na vinavyofanyika kwa Uislamu. Ndio maana watu wanasema kwamba akibadili tu dini mchongo umeisha. Au kuna nini hapo labda, au imani zile tofauti labda, kwamba bwana imani ya Wakristo na imani ya hawa Waislamu basi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo akifunga huku ndoa, akija kwa upande mwingine ile ndoa anakuwa hawaifahamu kwa sababu haijatoka katika miongozo yao, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema, haya na kizabuzabu cha Konde Baharesa. Sijui ataweka wapi sura yake. Sasa kwamba kama anamuona alivyotulia kusoma. Huyu akaja akasema kwamba mimi huyo sina kazi labda za kufanya, siwezi kusoma. Kwa sababu kwamba hawa nao mbona ghafla sana. Kwa sababu kwamba wewe endelea na habari zako, achana na maisha ya mke wangu KAJALA Masanja. Kwa sababu kwamba baada ya kurudiana na KAJALA sio. Kwa sababu kwamba ni zaidi ya miaka 10 hawapo pamoja, kisheria hapo hamna ndoa. Kwa sababu kwamba nipigie kwenye namba yangu nikusaidie mawazo. Kisheria imekaaje hiyo? Au ni DM nije kwamba nite mtatuzi. Yakaja akasema kwamba si wanafunga ndoa ya Kiislamu jamani hao. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na huyo Faraja ni hajakuwa na mwanamke toka 2017, hajazagamuana mpaka leo jamani, hebu mtupishe huko. Kwa sababu kwamba mdada wa watu anamposti baba yake halafu mbaba anahisi anamchiti na mbaba mwenzake. Mdada wa watu anamposti baba yake halafu mbaba anahisi anamchiti na mbaba mwenzake. Rudia tena, sijaelewa hata mimi. Kwa sababu kwamba sisi tunaoa hata awe mke wa mtu. Huyu akaja akasema kwamba upuuzi kabisa, mmekosa kazi ya kufanya, mnaanza kuchunguza maisha ya watu. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka wewe sijui maoni gani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.